Na kitabu cha Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 7 kuanzia 11 mpaka 16. Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Aliyepata naomba atusaidie hapo, kisha tuendelee na jambo letu lililoko mbele yetu. Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 16.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema
Angepewa mic kidogo.
baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na mwanafunzi wake mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tunasoma Injili iliyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 16. Tunamwona mama mmoja anayezungumzwa hapo, lakini pia tunaona mtu mwingine anayezungumzwa hapo anatajwa kama mtoto wa huyo mama ambaye ni kijana. Lakini pia haishi hapo, wanazungumzwa watu ambao wanakuja kwenye msiba na wanakuja ili kumchukua yule kijana maiti kwenda kuzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kuchukuliwa kwenda kuzika, Biblia inatuambia ni katika mji wa Naini. Na mstari wa kwanza anasema alikuwa kwenye mji wa Kapernaumu. Na kwa maana hiyo anatoka Kapernaumu, Yesu anaingia Naini. Na kitu ambacho natamani nizungumzie asubuhi ya leo ni kwamba Bwana atakomesha msiba wa kwako. Bwana atakomesha msiba wa kwako. Anasema kwamba anatoka Kapernaumu, na huyu mama katika mji wa Naini alikuwa ni mama mjane ambaye alikuwa na mtoto mmoja. Na tunaelewa kabisa kwamba Biblia inaweka wazi kwamba alikuwa ni mtoto wa pekee. Maana kuna ule upekee, baba wangu anaruka moja kwamba kuna upekee kama mtoto wa kwanza, mtoto mmoja peke yake, lakini kuna upekee kama mtoto wa thamani kuliko wengine. Haleluya. Lakini anatajwa kwamba ni mtoto wa pekee, lakini anatajwa mama mjane, maana yake alikuwa na mtoto huyu mmoja. Na Biblia haijanyamaza. Biblia inasema alikuwa analia sana huyu mama, na watu wamekuja wakamstiri mtoto, wakambeba mtoto.
Malango ya nje ya Itigi tukazike. Sikiliza nikwambie, Yesu yuko Kapernaumu, amemaliza huduma, anaanza kujiuliza niingie wapi, niende Yerusalemu au niende Galilaya? Ndani yake anasikia niende Naini. Haleluya. Anasikia ndani yake kwamba aende Naini, na hajui Naini kwamba kuna mama ambaye analia pale. Hajui Naini kuna mama amepoteza kijana wake. Biblia inasema Yesu anatoka Kapernaumu anaenda Naini, anafika kwenye malango. Sikiliza, wakati Yesu anafika kwenye malango na wao wamefika kwenye malango kutoka ndani, na Yesu anafika kwenye hao malango wakati huo huo, na dakika hizo hizo na saa hiyo hiyo. Naweza kusema mbona kama bado sijaelewa. Sikiliza, huyu mama kama ndani yake hakuwa ni mtu ambaye anatambua uhusiano wake yeye na Mungu, kama alikuwa hatambui uhusiano wake yeye na Mungu, basi tunaweza tukasema kilikuwa ni kineema neema tu au kibahati bahati. Lakini huyu mama, uwe na uhakika, kulikuwa na connection ya ulimwengu wa roho. Mbingu zilikuwa zinaelewa machozi ya huyu mama, na mbingu zinatambua ya kwamba huyu mama yuko sawasawa na uwepo wa nani? Wa Mungu. Na Yesu anapowaza aende mji upi baada ya kutoka Kapernaumu, ndani yake anasikia tu niende kutoka Kapernaumu niende tu Naini. Sikiliza, pale Naini kuna mtu ambaye hatakiwi kufa, ameshakufa ndio, lakini hakutakiwa kufa. Kwa hiyo Yesu ndani yake anavutwa na ule uaminifu wa yule mama, ule ukamilifu wa yule mama, na yale mawasiliano ya rohoni ya yule mama, anafika kwa muda unaotakiwa. Na hajanyamaza, Biblia haijanyamaza kutuambia, inasema kwamba alipofika pale hakujiuliza uliza, alichokifanya ni kuweza kusimamisha msafara na anagusa lile jeneza. Lile jeneza, yule mtoto anaambiwa, kijana afanye nini? Inuka. Sasa msikilize. Kuna watu ambao unaishi nao ni wazuri kabisa, wanakufahamu vizuri kabisa, lakini pamoja na namna wanavyokufahamu, pamoja na namna walivyo wazuri kwenye maisha kwako, hawawezi kufufua kitu kilichokufa, lakini zaidi sana watakusaidia kubeba na kupeleka kuzika. Hawawezi kuinua uchumi wa kwako, lakini watakachokifanya ni kuweza kukupa fedha ya kwenda ukale siku tatu ili aweze kupanua nafasi ya kibiashara pale ambapo ulikuwa unafanyia uchumi wa kwako. Hawawezi kuinua au kuamsha biashara ya kwako. Sikiliza nikwambie, huyu mama analia kweli, lakini watu wanabeba maiti wanapeleka. Sikiliza nikwambie ya kwamba watu wanajua kubeba maiti na kupeleka kuzika, lakini Yesu hajui kubeba maiti na kupeleka kuzika. Yeye anajua kuiamuru maiti inyanyuke na ikapate uhai. Haleluya! Pamoja kwamba ameshakufa huyu mama, machozi yake mbingu zilisikia, mbingu zilielewa. Haleluya, haleluya. Kuna watu kwenye maisha watabeba jeneza na sio kuzuia msiba wako, watabeba jeneza. Huyu mama pengine angeanza kujiuliza, hii imekuwa kwaje, imekakaaje? Angeanza kujiuliza, kwa nini imekuwa hivi kwangu mimi? Na watu watakuja, watakula ubwabwa pale, watakutia moyo kwenye msiba, watasema sikiliza, sikiliza mama, Mungu alitoa na Mungu amefanya nini? Ametoa. Jina la Bwana ifanye nini? Watakula pale. Maskini ya Mungu, mama huyu Langoni, anapofika langoni kwenda kuzika, naye amekwisha kuingia langoni tena. Hakuna kitakachozikwa, hata kama kimekwisha kufa kitainuka tena. Hata kama uchumi wako umekufa utainuka tena, kwa sababu wakifika langoni, yale malango yaliyokuwa yanaachilia mauti yanaruhusu kilichokufa, yataanza kuruhusu jambo lililo hai tena, yataanza kutoa vitu vilivyo hai tena, kwa sababu Yesu anapokuweko kokote hakuna kinachokufa.
Amina.
Hasemi alikuwa amezimia, alikuwa amekufa. Watu tukiangalia tunasema huyu mama si kashakufa tayari. Huyu mtu biashara yangu si ishakufa tayari, nishafukuzwa kazi tayari. Lakini tukitazama vizuri watu walioko rohoni, tukiangalia tunajua kwamba ndio kimekufa, lakini kuna mlango ambalo kama Yesu atafika pale, msiba utakomeshwa. Msiba utakomeshwa. Kwa mtu binafsi lazima uweze kutambua uhusiano wako wewe na Mungu ni wa namna gani. Kama mama alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, pamoja na yote, kwa ule uhusiano na uaminifu wake aliokuwa nao kwa Mungu, unamlazimisha Yesu asende Galilaya, unamlazimisha Yesu asende Yerusalemu, unamlazimisha Yesu aingie Naini. Na ni asubuhi ya leo uaminifu wako utakaoruhusu ndani yako utamlazimisha Yesu asiende kwa mwingine, aanze na maisha kwako. Utamlazimisha Yesu asiingie mji mwingine, aanze na maisha kwako, aanze na mji huu wa Itigi, maana ni majira na ni saa ambao Bwana yuko lango la Itigi. Haleluya, haleluya. Haijalishi kimekufa, haijalishi kuna watu wanasema Itigi injili haihubiriwi, haijalishi watu wanasema Itigi Bwana matambiko sana, tunachojua malango yale, Yesu akiingia hapo, Yesu akifika hapo, msiba wa Itigi utakoma katika jina la Yesu aliye hai. Watu ambao ndani yao matumaini yamepotea yatarejea tena, kwa sababu masaa na muda ambao Bwana anaingia sio masaa ya kubeba jeneza kwenda kuzika, ni masaa ya kufutwa ni masaa ya kufutwa machozi. Haijalishi wewe ni wa namna gani, angalia shepu ulio nayo, angalia wewe ni wa familia ipi, angalia umetokea familia ya kitajiri ya kimaskini, yeye anachokijua hakuna kinachoenda kuzikwa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu hajanielewa hapo kidogo. Hebu tuangalie hapo kwenye Wafalme wa Pili 13:21. Wafalme wa Pili 13:21. Labda kuna mtu hajanielewa. Wafalme wa Pili 13:21.
Wafalme wa Pili 13:21.
Ndio.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Ndio. Ndio.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Yes. Rudia tena. Sikia vizuri. Ndio.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Ndio.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Haleluya. Biblia inasema hawa ndugu wamebeba maiti wanapeleka wapi? Kuzika. Na najaribu kujiuliza kwamba ndugu wa huyu mtu walikuwa kwenye mazingira ya namna gani? Pengine walikuwa wanalia, pengine na wao walikuwa Ataweza kuwasogeza mahali fulani, lakini ndio huyo amekufa. Wamepeleka mpaka kule kabisa walikochimba. Kuna mahodari wa kuchimba jeneza, lakini kwa jina la Yesu Kristo jeneza lako halitachimbwa. Hata kama likichimbwa hakitazikwa kitu.
Amen.
Watu wameshachimba kule, na dakika zimeenda, wamebeba, wamepeleka. Wale mahodari wanasubiri tu awekwe mle. Haleluya. Biblia inasema yule maiti, wale watu walipoona kikosi cha kivita, wakaanza kujiokoa roho zao. Haleluya.
Amen.
Wakaona hii maiti imetuzidia uzito. Amen.
Amen.
Wakaona maiti hii nzito, wakaamua kuidondosha kokote, sio kwenye jeneza, kwenye kaburi lake, wakadondosha tu ile maiti. Biblia inasema ile maiti ikadondoka kwenye mifupa, kwenye kaburi la nani? La Elisha. Ikakosa ile mifupa ya nani? Ya Elisha. Wale watu wanakimbia, wanaogopa kikosi. Lakini ile maiti ilipogusa ile mifupa, Biblia inasema na ile maiti ikainuka tena, na yenyewe inaponyanyua kichwa hivi, inaona kikosi kile pale, na yenyewe inaanza kufanya nini? Kukimbia. Sikiliza nikwambie, ukipata bahati waulize wale watu walioanza kukimbia kuogopa kikosi, watakwambia wakati huo tunakimbia kikosi, tulipoangalia nyuma tunaona na maiti inatukimbiza. Haleluya! Kile ambacho kimekufa, Bwana akiwepo hakitakufa, atafanya juu chini, kitainuka tena. Acha kiwashangaze watu ambao walisubiri kuona kikifa. Acha kiwashangaze watu ambao walitegemea kuona ukifukuzwa kazi. Acha watu washangae waliotegemea kuona ya kwamba biashara yako inakufa. Acha watu washangae. Haleluya, haleluya. Acha watu washangae. Halo. Acha watu wakati wameenda kuzika, wakati wameenda kuzika, wakati wanaenda kuzika, yatafika majira ambayo kile kilichokufa chenyewe kitawashangaza wale walioenda kukizika. Alo, kuna watu hawajaelewa. Wale wanaoenda kuzika, mahodari wa kuzika, watashangazwa na kile wanachoenda kuzika. Na kama Yesu ni Mungu anayekomesha misiba, acha akakomeshe msiba wa kwako, acha akafute machozi ya kwako, acha akarejeshe tumaini la kwako, acha akarejeshe tumaini ndani ya familia ya kwako. Haijalishi watu wamekukataa, haijalishi watu wamezungumza wanavyoweza kuzungumza, wakaona kwamba haufai katikati ya watu. Nachokijua ni kimoja tu, ya kwamba yeye atakomesha msiba wa kwako. Ni kitambo kidogo tu, machozi yako yatafutwa. Ni kitambo kidogo tu, machozi yako yatafutwa. Ukipata bahati, nenda kamuulize ndugu mmoja, Biblia inamtaja kwamba alikuwa na mkono uliopooza. Halo?
Amen.
Ukipata bahati utamuuliza mke wake kwamba siku huyu mwenye mkono uliopooza alipopona nini kiliendelea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna ndugu ambaye mkono wake ulikuwa umepooza, na katika mkono uliopooza huyu ndugu alikuwa anaenda ndani ya sinagogi siku zote, hakuacha kwenda ndani ya sinagogi. Na katika safari zake Biblia inasema kwamba siku ilipofika akaingia tena ndani ya sinagogi, na Biblia inasema na Yesu akaingia tena. Nataka nikwambie kitu kimoja. Haina maana kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye maisha ya kwako Hajui kwamba kuna mambo hayako sawa kwenye maisha yako. Biblia inasema akaingia tena ndani ya sinagogi, na Yesu akaingia tena ndani ya sinagogi, kisha akamsimamisha katikati ya watu yule ndugu aliyepoza nini? Mkono. Kwa maana ya kwamba Yesu alikuwa anaingia ndani ya sinagogi kabisa, na huyu ndugu alikuwa anaingia ndani ya sinagogi na wanaonana. Yesu alikuwa hamponyi yule ndugu. Halo? Mgeukie mwenzako muulize kitu kimoja. Mwambie, vipi? Wewe uliyekuja hapa ili upone tu kisha uondoke, unaijua hiyo? Mgeukie tena. Mwambie unaijua hiyo?
Unaijua hiyo?
Anasema akaingia tena na Yesu akaingia tena. Maana yake walikuwa na foleni za siku zote. Yesu anaingia sinagogi na huyu ndugu anaingia sinagogi, lakini Yesu anamuona na anamaliza kazi yake anaondoka. Anamuona anamaliza kazi yake anaondoka. Siku Biblia inasema akaingia tena na Yesu akaingia tena. Biblia inasema akamsimamisha katikati, alafu akawauliza Mafarisayo, ni sawasawa kuponya siku ya Sabato? Haleluya.
Amen.
Wale ndugu wakanyamaza kimya. Na vivyo hivyo ndivyo Bwana atakavyoingia kwenye maisha yako. Alafu atawauliza watu wale waliosubiri kuona ushuhuda wa kwako ukiharibika, waliosubiri maisha ya kwako yakienda ndivyo sivyo, atawauliza ni sawa kutengeneza mfumo maisha ya huyu ndugu ama sio sawa? Sikiliza nikwambie, watanyamaza, na kama wakinyamaza, oh Bwana ndo atapata nguvu za kufanya kwenye maisha kwako, atapata nguvu za kutenda kwenye maisha kwako, kwa sababu yeye ni Mungu wa kukomesha misiba ya. Haleluya, haleluya. Yeye anakomesha tu msiba.
Amina baba, barikiwa sana.
Wakati mwingine kama tafakari, hii imekaaje kama nilikuwa namuona sana. Yeye huwa anatafuta kwanza ujulikane, sio afanye wakati huo watu wanajua huyu mtu sasa kwa vizuri tu, yaani hujajulikana na watu wengi. Ujulikane wewe ndugu, mkono umepoza. Ujulikane wewe ndugu, biashara yako haiko sawa. Ujulikane, watu wajue, na ili anapokuponya watu waliokuwa wanakujua waweze kuwa na ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Waliokuwa wanakujua wajue. Kumepambazuka. Kama kuna mtu angenionea huruma, angenionea huruma. Halo. Kama kuna mtu angenionea huruma, angenionea huruma. Biblia inasema akamsimamisha. Akasema, nyosha mkono wako. Biblia inasema ule mkono ukawa mzima tena. Akaingia tena Yesu. Huyo ndugu akaingia tena na mkono ukapona tena. Maana huu mkono ulikuwa mzima awali, lakini kuna mambo yalifanyika. Sikiliza, kama kuna hila zilifanyika kwenye maisha yako, yupo ambaye yeye ni mtu wa tena, yupo ambaye ni wa tena. Halo, wa tena, wa kurejesha. Mimi nasema utukufu wa mwisho unakuwa ni mkuu kuliko kama ulikuwa mzima awali, watu wakafanya wanavyojua, nguvu za giza zikakuathiri, lakini Biblia inasema ya kwamba huyu ndugu mkono ukafanya nini? Ukanyoka tena. Na uliponyoka tena, halo, uliponyoka tena, watu walijua, au waliokuwepo waliofanya hizo figisu figisu walitambua kabisa kwamba huyu ndugu amefanya nini? Amepona. Kumbe ishara zinaeleweka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao tupo kanisani, Kwanza, ya pili. Sasa mimi nimekuja, wanaponywa wengine tu, mimi hata siponywi. Anaguswa wengine tu, mimi hata siguswi. Wanawekewa mikono wengine tu, mimi hata mkono siwekewi. Yaani nimeamua nimfuate kabisa mchungaji pale mbele. Nikasogea pale pale, nikasogea kabisa nikamwangalia hivi. Akawekea wengine, mimi kaniruka. Alo. Huyu ndugu alikuwa ni mtu wa kanisani. Yeye na kanisani. Majirani wanamuuliza, mbona unasali sana, unaenda ibadani sana, lakini mbona hatuoni huyo Mungu wako akikuponya huo mkono? Hey, ndani yake alikuwa anasema jambo moja tu, hapana, siendi kanisani ili tu niponywe, naenda kanisani kwa sababu yupo ambaye alinifia msalabani. Hata hili analijua na anaelewa, na wakati utakaompendeza atajibu. Wakati unaompendeza atajibu. Najaribu kutafakari. Alipoponywa akarudi nyumbani, akagonga mlango. Mke wake ameshazoea, mume wangu subiri nakuja kufungua. Siku hiyo ilikuwa akamwambia mke wangu usijisumbue, wewe endelea kupika tu. Endelea kupika. Maana msiba wangu umekoma leo. Endelea kupika. Najaribu kuangalia shangwe zilizokuweko pale mlangoni ili watu wajue majirani waliokuwa wanatambua ya kwamba amepoza mkono. Shangwe zikawa nyingi na watu wanasogea wanaangalia nini kinaendelea. Sikiliza, Bwana atakapokomesha msiba kwako, ndani yako kutakuwa na shangwe, ndani yako kutakuwa na burudani, ndani yako kutakuwa na bubujiko ambalo halitakoma. Hata kama atakuja mtu anataka kufungua mlango, utamwambia subiri kwanza kidogo, subiri kidogo, usije, subiri kidogo, maana mkono wangu uko sawa, naweza kufungua mwenyewe, naweza kufungua mwenyewe. Acha nikwambie, inawezekana nguvu zako ndani yako zimepoza. Kuna majira ambayo Bwana akiingia tu, Bwana akiingia tu akakomesha msiba kwako, utaweza kufungua vitu vilivyofungwa kwenye maisha ya kwako mwenyewe, kwa sababu yeye ameshakomesha msiba. Ataachilia na uwezo wa wewe kufungua yaliyofungwa. Haleluya. Anasema fungua, ameweka wapi? Halo. Isaya 22:22. Na funguo ya Daudi ameweka wapi? Shida ni nini? Mkono umepooza. Baba akatuambia mkono wa kushoto na nini? Heshima na utajiri. Mkono wa kulia una siku nyingi. Najaribu kutafakari, huyu ndugu alikuwa na siku nyingi, ndio maana ndani ya kanisa alikuwa hapo. Amen. Lakini heshima ilikuwa haipo. Alikuwa hana utajiri. Kwa nini? Kwa sababu kwa mkono kupoza, maana hata pesa zake alitumia sana zikaisha. Utajiri uliisha. Heshima ilipotea. Ila alikuwa na siku nyingi.
Amina.
Ni mtu wa ibada, mtu wa Mungu. Ukimuuliza anakuambia nina Yesu. Na mbinguni ana uhakika ataenda kabisa. Halo?
Hello.
Lakini heshima haipo. Wakimwangalia wanasema si kimkono tu. Wakabadilisha na jina wakasema kikono. Halo?
Hello.
Kikono. Halo?
Hello.
Yaani ilipofika hatua Yesu akakomesha msiba, wale waliokuwa wanasema kikono, wale wakaanza kusema mkono umepona tena. Jina likabadilika, na ndivyo Bwana atakavyobadilisha jina la kwako, ndivyo Bwana atakavyobadilisha machozi ya kwako na kuwa furaha, ndivyo Bwana atakavyokomesha msiba ulioko kwenye maisha yako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Atakomesha msiba.
Amina.
Hata kama kimesha kufa, hata kama kimesha kufa. Kwa Ule uwepo tu, ule uwepo tu, watakimbia kuogopa majeshi mengine, halafu baadaye wakigeuka tena mara ya pili wataanza kukimbia kwa kuogopa jeshi na maiti. Kuona pia maiti na yenyewe iko Kijaribu kutafakari hapa, napata kuona kwamba ilipofika hatua hiyo maiti iliyokuwa imekufa, wao wanakimbia, wako mbele spidi.
Spidi.
Ujue kuna tofauti ya mtu aliyeona kinachoendelea na mtu ambaye amekurupuka na shangaa watu wanakimbia hajui kinachoendelea. Sikiliza nikwambie, mwendo unakuwa si wa kawaida. Huwe na uhakika hiyo maiti ilikuwa na spidi na ikawapita wale ambao wameshatangulia. Hivyo itakavyokuwa kwamba kilichokufa kwako kwenye maisha kwako kitakuwa na spidi ya kurejesha heshima tena kuliko wale ambao cha kwao hakikufa. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Nigonge nisigonge?
Gongesha.
Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Tunaomba miti. Haleluya.
Amen.
Mimi sijui msiba wako uko maeneo yapi. Ninachojua Yesu atarejesha tena furaha kwenye maisha yako. Atarejesha tena heshima iliyopotea. Haleluya. Haleluya. Wale waliosubiri kuona ukiharibikiwa watashangaa kuona umeongezewa mwendo, hatua zako zimeongezeka. Fumba tu macho yako kwa imani, inua mikono yako. Kuna watu ambao ukifika nyumbani unaanza kufikiria, hivi hii ni nyumba ya kwangu ama ni nini? Unaanza kuona kama nyumba ndio imegeuka kuwa msiba. Kuna watu ambao familia zimewakataa, sema mtoto mwenyewe wa nini huyu? Wengine wanasema, pengine baba anasema mimi nilitaka mtoto wa kiume, nimezaliwa mtoto wa kike. Mimi nakwambia nilitaka mtoto wa kike, sasa kazaliwa mtoto wa kiume. Ndani yako kuna hali ya kujikataa. Yesu atakomesha msiba. Sijui ni wapi unakopitia, sijui ni wapi unakopitia. Uzao wako unazaa mapoza, mkono uliopoza. Unachofanya kinazaa mapoza, unachofanya kinakufa. Bwana atakomesha msiba, atakomesha msiba. Naona kuna nguvu inatembea mahali hapa. Wewe jiachilie tu kwa Bwana, jiachilie tu kwa Bwana. Iko nguvu mahali hapa, iko nguvu mahali hapa. Wakati mwingine unafikiria majibu yangu ni lini? Bwana atafanya nini kwangu? Yesu utapita lini kwangu? Lakini yupo Yesu mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Atakomesha msiba, anakomesha msiba, anakomesha msiba. Inua tu mikono yako.
Ndio. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niguse Baba, niguse maisha yangu, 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 niguse, niguse Baba, niguse maisha yangu, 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 niguse,
Niguse Baba, niguse maisha yangu, niguse Baba, niguse maisha yangu, niguse Baba, niguse maisha yangu, niguse Baba, niguse maisha yangu.
niguse, niguse Baba, niguse Baba, niguse Baba, niguse Oh, niguse, niguse, niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse, oh, niguse
Niguse niguse maisha yangu, niguse Baba, niguse maisha yangu.
Baba, niguse, niguse, niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse
Niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse Baba, niguse moyo wangu.
Baba, niguse, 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 niko hapa Baba, ninaomba uniguse, niko hapa Yesu, ninaomba uniguse, niguse, niguse,
Niguse
oh niguse,
niguse moyo wangu, niguse Baba, niguse moyo wangu, niguse Baba, niguse moyo wangu,
oh niguse, oh niguse, oh niguse, Bwana niguse, niguse,
niguse Baba,
niguse, Usiombe chochote. Inua tu mikono yako kwa imani. Usiombe chochote. Ndio, kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inapita. Ndio, hapo ulipo. Hapo uliposimama, ndio. Iko nguvu, iko nguvu. Iko nguvu, iko nguvu, ndio. Iko nguvu tayari, iko mahali hapa. Iko mahali hapa, iko mahali hapa. Iko mahali hapa, ndio. Hiyo nguvu iko mahali hapa tayari. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Kwenye hiyo miguu ndio yuko mahali hapa. Kwenye hiyo miguu yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Huyo aliyekamata miguu ya kwako ili kuteka nafsi yako, aliyeshika miguu yako, aliyekamata miguu yako ili kuteka nafsi yako, ndio Yesu yuko mahali hapa kukomesha msiba wa kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio, iko nguvu inapita. Iko nguvu inapita, iko nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea mahali hapa. Kuna nguvu inatembea mahali hapa. Kuna nguvu inatembea mahali hapa, si ya kawaida. Kuna nguvu sio ya kawaida inatembea mahali hapa. Inatembea mahali hapa. Kuna nguvu sio ya kawaida, sio ya kawaida inatembea mahali hapa. Ndio, kuna nguvu inatembea mahali hapa. Nasema hivi, tayari yuko malangoni pako. Tayari yuko malangoni pako. Tayari yuko malangoni pako. Tayari yuko malangoni pako. Yuko malangoni pako, ndio.
Yesu Kristo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Sahau jirani yako, usiangalie jirani yako. Ni na Mungu.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Funga macho yako, yako juu.
Yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
Macho yako ila
Yuko hapa, ndio. Yesu yuko hapa.
tembea.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Tayari anatembea.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh, rabashata rabusa.
Kuna nguvu inatembea.
Oh, rabas.
Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna wingu liko mahali hapa. Kuna wingu liko mahali hapa.
Oh, rabas.
Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio. Power.
Jesus.
Kuna nguvu inatembea. Msiba wa kwako. Msiba wa kwako. Si wa kwako tena. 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 Kwenye hayo makaburi ulikowekwa unatolewa sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nguvu inatembea, ndio. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea, ndio. Tayari inatembea. Yes. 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 Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nguvu inatembea, ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai. Huo msiba unakomeshwa. Roho za mauti, roho za mapoza, roho za mauti, roho za mapoza zinazokushikilia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, unaachiliwa sahihi, unaachiliwa sahihi. Kuna nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, nguvu ya maachilio, unaachiliwa. Yes. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai. Power.
Unatembea, kuna msako unapita, kuna msako unapita, kuna mahali walitamka jina lako wakasema hataweza tena, hatofanya chochote. Ndio, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna msako unapita, unatembea. Yes. Ndio, tayari, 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 tayari. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, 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 ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, kwa jina la Yesu aliye hai. Power! Kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo nyaraka ulizoandikiwa, nyaraka ulizoandikiwa kuzimu, zinateketea, zinateketea, zinateketea. Hamani akaandika nyaraka, lakini nyaraka zikageukia kwake, zikamgeukia yeye mwenyewe, zikamgeukia yeye mwenyewe, zikamgeukia yeye mwenyewe. Nasema hivi, hizo nyaraka walizoandika kuzimu, kwa jina la Yesu aliye hai, zinafutwa kwenye maisha kwako. Yesu anazifuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Zinafutika, zinafutika, zinafutika kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Nasema hivi, hakuna roho inayoweza kukaa, inayoweza kukaa ndani yako. Hakuna roho inayoweza kukaa, hakuna roho inayoweza kukaa ndani yako. Ndio, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, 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 haya. Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Toka ndani yake. Roho ya maachilio, roho ya maachilio, roho ya maachilio, roho ya maachilio, sahihi. Roho ya maachilio, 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 unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ndio, ndio, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Power! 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 Toka achia. Toka achia. Maisha yake na afya yake.
Jesus.
Kifungo cha ndani, kifungo cha ndani, kifungo cha ndani. Upanga unapita, upanga unapita, unatenganisha. Ndio, hakuna kinachoweza kukaa. Toka achia. Sahi, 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 sahi. Mwachie, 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 mwachie. Toka achia ndani yake.
Unayeponya, unayeponya, unayeponya Bwana, unayeponya.
Sahi, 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 sahi. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, hauna mamlaka ya kukaa, hauna mamlaka ya kukaa, hauna mamlaka ya kukaa. Sahi, achia, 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 achia sahi.
Maisha kwake. Ni sahihi. Yes. Sahi. Toka achia. Toka achia. Sahi. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mashikilio yako, uhalali wako unavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Toka sahi. Sai, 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 sai. Sai. Roho ya maachilio itembee sasa. Roho ya maachilio itembee sasa. Roho ya maachilio itembee sasa. Ndio. Roho ya maachilio, matengenezo, nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Uweza, nguvu na mamlaka kathibitike sasa katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ikathibitike sasa, ikathibitike sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Sai. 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 Haya, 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 haya. Achia, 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 achia. Toka ndani yake.
Yes. Jesus. Yes.
Power.
Ndio Bwana.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neema itoshe.
Toka, achia. Kila madhara, sumu yoyote ndani ya tumbo, kila uwekezaji wa kipepo ndani ya mwili wake, afya yake, nafsi yake, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza uhuru kamili ndani yako, uhuru kamili ndani yako, uhuru kamili ndani yako, uhuru kamili ndani yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Misiba, unayekomesha misiba, unayekomesha misiba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkomesha misiba, mkomesha mateso, mkomesha mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia miguuni naachilia nguvu ya msako. Msako unapita mpaka utosini. Ndio, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa ndani yake, hamwezi kukaa ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka! Neema na malango yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Malango yaliyofungwa yakafunguliwe na kupitisha yaliyo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ndiyo Bwana. Inua mikono yako. Inua tu mikono yako hivyo hivyo. Kuna nguvu itapita kwenye mikono yako. Kuna nguvu itapita kwenye mikono yako. Kuna nguvu itapita kwenye mikono yako. Ndio. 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 Kuna nguvu itapita. Kuna watu mtaanza kuhisi mikono ikitikisika, ndio. Wengine mtaanza kuhisi mikono ikitoa jasho. Wajiachilie tu, kuna nguvu inapita kwenye mikono. Kuna mikono iliyobeba roho ya mapoza, mikono iliyobeba roho za mapoza, roho za mapoza kwenye mikono sasa. Kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, mikono iliyofungwa, mikono iliyofungwa, hizo kamba na minyororo inakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Mikono yako, mikono yako, mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Tunakuadhimisha na kukutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako za dumu. Naweza kumshangilia Yesu kwa makofi. Amen, amen. Haleluya. Basi unaweza kushika sadaka yako. Unaweza kushika sadaka yako. Unaweza kushika sadaka yako.
Mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, neema yako, fadhili zako.